Ni kama lango hatulioni. Umeona hata goli la kwanza tulilolipata ni jitihada za mchezaji, individual brilliance. Mudathir ka receive, kajataka kufanya maamuzi, kauweka mpira umejaa kimiani. Angalia goli la pili. Goli la pili almost mpira ulikuwa unaisha, tulikuwa tunafanya defense, tukaamua kwenda mbele, tukajikuta tumepata goli. Lakini mashambulizi yote ambayo tulikuwa tunaanza nyuma yalikuwa ya click. Kwa hiyo Mashujaa kamati yao ya ufundi tunaipongeza. Kamati yao ya ufundi imetofautiana kidogo na ya timu A. Yaani chembe chembe zao zitatofautiana ni ndogo sana. Sasa hii ya Mashujaa imeisha. Ukiona Mashujaa kaumia au wewe umeumia, leta timu yako kesho asubuhi. Zimebaki mechi hizi.
4.
Amebaki Azamka, amebaki Fountain, amebaki TRA, amebaki na JKT Tanzania.
TRA.
Sisi hatutaki tano tena, sio hatutaki sita. Kikubwa magoli mawili, goli moja, alama tatu, tunazuia vizuri, si ndo tunaondoka hivyo. Mudathir goli la ngapi?
Goli la 9.
Wewe ogopa. Kuna timu ambayo iko Kariakoo ina mchezaji wake ana goli 9, ukimtoa Faisal wa Azam FC. Nani mwingine? Nani? Nani kwenye timu ile ambayo mnaiwazania na goli 9?
Wapo kina mwalimu wanakuja.
Ah, wanakuja wanaenda wapi? Wewe ndio unajua wanakuja. Amekwambia anakuja. Mchezaji mwenyewe wa substitution wewe unasema anakuja, anakuja anaenda wapi? Bwana, sisi ndo tunaondoka hivyo. Haya, kituo kinachofuata ni Arusha dhidi ya Fountain. Sasa huyu Fountain tutacheza soka safi, tutafunga magoli ya kideoni. Huu ganga uliokuwa umeweka, unajua Kigoma mbali ndugu yangu. Mimi nimekuja Kigoma mpaka nilikuwa nawaambia watu mbona hatufiki? Hawa mua wa Dar es Salaam wanafikaje huku? Lakini mwisho wa siku tumefika, tumecheza, tumechukua alama tatu muhimu, tunaenda sasa Arusha nyumbani. Mimi Arusha naenda nyumbani.
Nyumbani.
Kigoma ilikuwa ni mbali na nyumbani, naenda nyumbani kuiona Young Africans ikichukua alama tatu na magoli kuanzia matatu.
Alama 63 kileleni mbele ya mtani wako mnyama Simba Sports Club. Kwa hatua ambazo umeziona na ubingwa upo msimu huu?
Hii mechi kwanza tumecheza tukiwa juu kwenye msimamo. Tumeshinda, tumeongeza alama. Kama waku screenshot my friend, imeisha hiyo. Hawaku screenshot imeisha hiyo ndugu yangu.
Kwa hiyo wasahau kukaa juu.
Wasahau yani wao wasubiri labda msimu unaokuja. Yani huu ushindi kwanza kwetu sisi Yanga tumeudedicate kwa mwanachama wetu wa Yanga. Huu ushindi tumempa Wema Sepetu kwa sababu leo ndio trend of the day. Goli la kwanza la Mudathir alipiga simu. Mtoto vipi, nepi zimefika? Kwa hiyo lile goli tumetuma salamu. Sasa goli la Mwamnyeto super captain limeenda kwa Whozu. Unajua Whozu ndo MVP sasa hizi. Whozu ndo MVP wa wanaume. Kwa hiyo sisi Yanga tumetoa magoli haya mawili kama zawadi kwa mtoto wa Wema na MVP Whozu. Yaani magoli ya Wema na Whozu.
Julio alitamba kabla ya mechi.
Ah, sasa kurukaruka kwa maharage ndio kuiva kwake.
Aka anavimba vimba, anatikisika.
Alisema ameifunga sana Yanga, nimeifunga sana Yanga. Tukamwambia Yanga tushakufunga 8 ukiwa na Coast wewe. Usijizime ufahamu. Sasa hii Julio alisema Yanga hatuna mastriker. Sasa sisi tumeamua kuja kumuonyesha kwamba hatuna mastriker na tunafunga magoli. Goli limefungwa na mlinzi wa katikati Bakari Nondo Mwamnyeto. Goli limefungwa na kiungo Mudathir. Sasa tumemwonyesha kwamba tunaweza tukacheza na Depu, tukacheza na Dube na wengine wote, alafu wasipate magoli. Sisi anafunga hata Diarra. Kwa hiyo Julio kilio chake cha Yanga hawana mshambuliaji, akasema Mudathir mchezaji mjanja mjanja. Mchezaji mjanja mjanja katupa alama. Mwamnyeto ambaye sijui anamuongelea vipi katupa alama. Sisi ndo tunaondoka, sio Julio. Nani? Isambuzi ameongea?
Bado.
Kama Isambuzi hawezi kuongea, amwachie kazi hata bosi wake Jafet Makau aongee.
Mechi ijayo hiyo.
Aongee, tunaenda kucheza watoto wa shule. Yaani tumemfunga soko itakuwa watoto wa shule kaka. Hii anayokuja ni mpinzani mdogo na dhaifu kabisa yani. Ni mpinzani dhaifu.